Well, msanii wa Nigeria Temilade Openiyi maarufu kama Tems amekabidhiwa tuzo yake ya Grammy, of course, ambaye alishinda mwezi February tarehe 5 pale 2023 mji wa Los Angeles, Marekani. Sasa tuzo hii ni ya kwanza kwake Tems kuipata na aliipata kutokana na mchango wake kwenye wimbo wa rapper Future, ngoma ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Waiting for You, ambapo mkali huyo alipewa shavu pamoja na Drake. Sasa wimbo huo uliachiwa rasmi mwaka jana, yani 2022, ulikuwa ukichuana vikali of course na vipengele vya Best Melodic Rap Performance kwa wakali wengine wakiwamo mtu mzima Jack Harlow na ngoma yake ya First Class, Kendrick Lamar alikuwa na ngoma yake ya Die Hard, pamoja na Latto akiwa na ngoma yake ya Big Energy, pamoja na mtu mzima DJ Khaled ambaye Khaled alikuwa na ngoma yake ambayo inaitwa Beautiful. Sasa katika msimu huo wa 65 wa tuzo hizo za Grammy ulishereheshwa na mchekeshaji wa Afrika Kusini, hapa namzungumzia Trevor Noah, na zilifanyika Crypto.com Arena kule pande za Plus One Marekani. So umekuwa ni mwanzo mzuri kwa mtu mzima Tems kupata tuzo hiyo ya Grammy, of course moja kati ya tuzo kubwa kweli kweli. By the way, kutoka I mean Tems, what do you wish star gani mwingine wa kike ambaye pengine baada ya mwaka huu I mean mwakani apate naye kuinyakua tuzo hiyo ya Grammy kutokea Afrika? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.